If you don't have a promising future and there is a potential guy who is well off and is after your woman, bro, wachana manzi wenyewe aende. Bro, huyo manzi muachie amchukue, my friend. Sawa sawa. Can we just stop being selfish when it comes to our partner's growth? Ni nini nakusumbua, bro? Uko na manzi mzuri, mtu wangu, lakini wewe hujajitafuta kimaisha, mtu wangu. Mtoto wenyewe ana suffer in your hands, bro. Unashinda umemlisha ugali na machungwa in the name of true love. Ni nini mbaya inakusumbua wewe? Love involves giving, bro. If you cannot provide, mtu wangu, achana mtoto wenyewe aende apate maisha mazuri huko mbele. Tuko hapo tu tumekwamilia watoto wenyewe. Alafu hapo mzee ukiachwa kwa sababu una kakitu unaanza ku profile mademu ati hapana, unajua mademu wako materialistic, bro. Mademu si materialistic, acha nikwambie kitu moja. Men were born to be providers. We should provide for women. Sawa sawa. Hiyo inafaa uelewe hiyo kitu. And the earlier you accept that, the better. We are just busy building our own heartbreaks, mtu wangu, based on the expectations zenye tuko nazo. Unaanza kujidanganya ati unajua hapana, she's an understanding girlfriend sijui nini. Wacha nikwambie, ile siku, my friend, growth itakuja ikick in hivi kwa maisha yake, my friend. She will check out without leaving a notice. I am telling you. Sawa sawa. Wewe endelea tu kuwa comfortable hapo hivyo. And the exact time you will consider her as yours forever, it is the same time yenye atakuwa amekuacha. Haya, kuambiana kwa kusikilizana ndio hakuna. Tafuta doo wewe.